Maamuzi ya haraka ni kwamba tunayo TC hapa Miti Ulaya ambayo ina fasili za kutosha, ina vyoo vya kutosha, maeneo yapo ya kutosha. Kuna mambo madogo madogo ambayo yanataka kurekebishwe ili kuweza kukidhi uwepo wa watoto katika maeneo haya. Na sasa tumeangalia masuala ya afya, vyoo, maji, umeme, usalama wao. Yote haya tumeyazungumza kwa pamoja na viongozi wote ambao tuko hapa, na tumefikia maamuzi kwamba eneo hili la TC ya Miti Ulaya litatosha kuweza kuwachukua watoto hawa kwa muda ambao maeneo yao kule yanarekebishwa. Leo wamekuja katika maeneo ambayo tumekusema, Taarifa hizi wanazo, na kwa sababu karibu kila mzee namba ya simu yake tunayo, tutamwambia. La pili, vyombo vya habari ndo kazi yake kutoa taarifa kwa wananchi kwamba yaliyotokea ni haya, yanayofanywa ni haya. Kwa hiyo wale watajikusanya katika maeneo ambayo tutakubaliana, watakuja watoto watakaa katika maeneo ambayo kuna salama. Wamekwenda wamechukua katika maeneo ya afya, wameenda kutizamwa, wote wako salama. Ni swala la kawaida kunako shughuli kama hii au tukio kama hili kuna taharuki, kila mtu anakimbiza nafsi yake, roho yake. Kwa hiyo ilikuwa jambo la kawaida, na sasa hivi wote wako salama, kwa sababu
Hasa upande huu sana.
haya yanatokea haya, hatuna njia ya kusema kwamba eti rudishia tu bati. Ndio mote mmo, tuanze upya kuvuruga, tujenge upya.
Yaani hata siamini. Kweli moto kitu kingine.
Usiku hapa hapo saa 7 tunakuja hapo tumetoa wanafunzi.
Hizi ndio zimepona hizi.
Hizi ndio tuko zimepona, ndio tulikuwa tumepatisha juu, tumekuwa katika harakati.
Kwa baadaye zitakwenda chini wakatumia huko.
Sasa kwenda zile zake ziko chini tena.
Kwa huko juu alikuwa mabodi. Mabweni.
Fire extinguisher haikutumika.
Kusaidia moto wa humu ulikuwa hazisaidii.
Moto. Sasa moto umeanza kwenye na yote Mungu mkubwa.
Moto wa juu.